Asubuhi mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana tuangazie makusanyiko ya magazeti ya asubuhi ya leo tukipitia vichwa vya habari, kisha wewe utaenda kununua nakala yako, kisha upitie kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa leo, ikiwa ni Septemba 17, 2025, Jumatano nyingine. Uko nami Pendo Cotton, nikianza na gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Wao wanasema hivi: kesi ya Lissu yazidi kunoga, wachambuzi, kesi hii ni darasa kwa wanasheria wa Tanzania na siasa ya Tanzania. Lissu akonga mioyo ya wahudhuriaji kwa namna anavyohoji vifungu vinavyoeleza kesi kuwa ya uhaini. Chadema wadai kuweka mizengwe na kuzuiliwa na polisi kufika mahakamani kufuatilia kesi. Soma katika ukurasa namba 2. TLC Chadema walaani polisi kutumia nguvu kwa wanachadema, ukurasa namba 4. Lakini ACT Wazalendo wapinga uamuzi wa INEC kuondolewa kwa mgombea urais, ukurasa namba 2 gazeti hili. Lakini taasisi za umma zapitisha maazimio 9 ya uimarishaji ufanisi, ukurasa namba 2. Mgombea urais CUF ahidi akiingia madarakani wazee watalipwa posho kila mwezi, ukurasa namba 2 gazeti hili. Lakini gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge anasema kwamba Wasira hatumchagui Daktari Samia kumpa zawadi, anaweza kazi yake, ukurasa namba 2. CCM Zanzibar tupo tayari, CCM Zanzibar tupo tayari. Wanachama wa CCM waahidi shangwe kwa Daktari Samia Unguja leo kuwasha moto mjini Magharibi na Kusini Unguja. Sekta ya uvuvi na kilimo cha karafuu kupewa kipaumbele, ukurasa namba 3. Daktari Samia atuma salamu za pole ajali ilivyoua masista wanne Mwanza, ukurasa namba 2. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja familia za wapendwa wetu hawa. Lakini pia Daktari Mwinyi ataja kipaumbele cha CCM 2025 2030, amesema amejipanga kumaliza changamoto ya ajira kwa vijana endapo atachaguliwa kuongoza tena, ukurasa namba 3. Gazeti la Mwanahabari, mgombea urais NLD, mfumo wa stakabadhi ghalani zao la mbaazi hawanufaishi wakulima Manyara, ukurasa namba 2. Lakini kivuko cha MV Bukondo cha shushwa majini kutatua changamoto ya usafiri Ukerewe, ukurasa namba 2. Lakini Daktari Samia kuomba kura ya Unguja leo, maelfu wafurika kumpokea akitokea Kigoma. Ni mwendelezo wa kampeni za CCM kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29. Gazeti hili ukurasa namba 3. Wahandisi sekta ya usafirishaji wapatiwa mafunzo ya usimamizi wa miadi, ukurasa namba 3. CCM imejipanga kumaliza changamoto ya ajira kwa vijana. Daktari Mwinyi akutana na makundi ya waendesha bodaboda, wakulima wa mazao ya viungo na wajasiriamali wa shehia ya Mndo mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar, ukurasa namba 2. Gazeti hili limeandika hivyo. Gazeti la Uelekeo anasema kwamba Samia ahidi neema kila kona ya Tanzania, miundombinu, afya, kilimo, ajira. Nchimbi aomba kura za ushindi Tanga. Daktari Mwinyi nitawapa vijana ajira 350,000, ukurasa namba 4. Lakini gazeti la Mwangaza anasema kwamba kishindo cha Samia bara hadi Zanzibar. Lakini Daktari Nchimbi amwandalia Daktari Samia zulia jekundu. Samia mwamba wa maridhiano aliyeduaza dunia, ukurasa namba 2. Gazeti la Zanzibar Fahari ya Zanzibar anasema kwamba Daktari Samia arudi nyumbani kuomba kura. Hii ndio habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili. Lakini Daktari Mwinyi atangaza neema wazee wa Zanzibar. Lakini ukusanyaji kodi kuongezeka kufikia asilimia 15.6 katika ukurasa namba 12. Pitia gazeti hilo kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru, Uhuru kweli daima, Mwalimu akitaja kilimo kipaumbele cha umma, gazeti la hili hapo ukurasa namba 10. Lakini Wasira afichua siri Daktari Samia kubeba mikoba, soma katika ukurasa namba 3. Sehemu kutikisa Unguja, lakini pia atoa pole TEC ajali iliyoua masista dereva, ukurasa namba 3. Gazeti la Majira anasema kwamba mgombea urais CUF ahidi fursa kwa wafugaji nchini, Zungu afunda wenyeviti wa serikali za mitaa, ukurasa namba 17. Rais Daktari Samia aomboleza vifo vya masista wanne waliofariki kwa ajali Mwanza pamoja na dereva wao, amtumia salamu za rambirambi rais wa TEC, ukurasa namba 4. Lakini pia hatukumchagua Samia kumpa zawadi, anaweza kazi CCM. Gazeti la Zanzibar Leo pia wameandika kwamba tutayawezesha makundi yote, Daktari Mwinyi ahidi fursa zaidi ya uwekezaji kiuchumi, ukurasa namba 2. Lakini pia tawi la KIST Pemba kurahisisha masomo ya sayansi Hemed. Lakini pia Mariam Mwinyi, CCM kuendeleza muungano uwezeshaji vijana, ukurasa namba 2 gazeti hilo. Na gazeti la mwisho asubuhi ya leo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, anasema kwamba wasaka urais wanadi zawadi nje ya ilani kukata ujira wa bunge, ukurasa namba 3. Wadau waibuka na hoja 20 kuboresha demokrasia nchini, ukurasa namba 8. Lakini kesi ya Lissu ni kasheshe, aingie kizimbani na ishara ya ngumi, wafuasi wamwitikie kimya kimya, ukafuata mvutano wa kisheria, ukurasa namba 2. Kukosa usingizi kunavyoathiri afya wakazi mijini miji mikubwa.
Kukosa usingizi kunavyoathiri afya ya wakazi miji mikubwa, ukurasa namba 7. Lakini pia 10 wafariki ajalini, mwalimu apoteza mume, watoto wanne, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja pia. Lakini Simba yaendelea kuwa koloni ya Yanga, ukurasa namba 24, gazeti hili limeandika hivyo, ambapo siku ya jana katika mechi ile ya Simba na Yanga, watani wa jadi walipofanya mechi yao pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga iliwapiga Simba 1-0. Na mtazamaji, hilo ndilo gazeti la mwisho asubuhi ya leo. Sina la ziada, nizidi kukukumbusha kambi yetu matibabu inaelekea pale katika hospitali ya manispaa Kahama, upasuaji mdomo wazi ambazo zafanyika bure kabisa kuanzia Oktoba 6 mpaka Oktoba 10. Mfikishe mtoto wako pale akapate matibabu haya ambayo yanatolewa bure kabisa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, ulikuwepo nami Pendo Godson, kutakia asubuhi ilikuwa njema. Bye kwa sasa.